Mtazamaji wa Mo Mnemo Online TV, karibu katika channel yetu. Leo hii tumekusogezea taarifa kuhusiana na nchi ya Kenya, ambapo wabunge mbalimbali wa Bunge la Jamhuri ya Afrika Mashariki wametoa maoni yao baada ya bunge kupitisha bajeti ya zaidi ya dola milioni 112 za Kimarekani. Wabunge mbalimbali wa Bunge la Jumuiya ya Afrika Mashariki wametoa michango mbalimbali kuhusiana na bajeti hiyo, wengine wakichangia kuhusiana na ongezeko, wabunge wengine wakisema bajeti hiyo ni ndogo na inahitaji kuongezwa.
Hii budget iweze kutimia. Haiwezi timia tukitegemea donors. Donors wanakuja na masharti. Ni kuweka saa zingine vikwazo na masharti ya kwamba wale ambao hawajalipa bunge hiyo, ambao wabunge ambao kutoka nchi yenye hawajalipa wakuwe wana participate kutumia virtual ama digital, wakae kwao, kwa sababu sasa tunalipa air ticket kutumia taxpayers, pesa ya wananchi wa United Republic of Tanzania, Republic of Kenya na wale ambao wamelipa. Hey, hata ni kuwa unfair to them. Kwa hivyo tunahitaji at least tukuwe na vikwazo, wale ambao hawajalipa, jameni, hata nanyi mjisikie ya kwamba mkitegemea pesa ya nchi zingine, wananchi wa nchi zingine, it is against the law, it is immoral. Hiyo ni kama kuwa kupe ambao unategemea damu ya watu wengine, haiwezekani. Sioni hali hii ikiendelea, kwa sababu mimi najua marais wetu Ndayishimiye, Salva Kiir na ule wa pale DRC ni wangwana, watalipa pesa. Kwa hivyo watalipa. Viongozi wa Kenya lazima tusikize wananchi. Sauti ya wananchi ni sauti ya Mwenyezi Mungu. Usiposikiza sauti ya wananchi, basi haujasikiza sauti ya Mwenyezi Mungu, na unajua madhara ya kutosikiza sauti ya Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo mimi nikiwa hapa nataka kuomba viongozi ambao wako Kenya, mketi chini, msikize wananchi, mjue Kenya wanataka, ili tuweze kwenda mbele tukiwa nchi ambao imeshikana. Lakini inatuuma sana kwa sababu ukiona ile ambao inaendelea ni ya uchungu kwetu, haswa wala ambao tunasimamia East African Community, kwa sababu Kenya imekuwa kielelezo njema kwa wananchi wote wa East African Community kwa mambo ya demokrasia, kwa mambo ya maendeleo. Lakini hii ambayo inaendelea itaturudisha nyuma kama Kenya, itaturudisha nyuma na ile East African Community ambao ilikuwa inatuangalia kama big brother, wataanza kutuona sio big brother na si hata dada, tumekuwa chini kidogo. Kwa hivyo tunahitaji tujaribu kujikakamua, kwa sababu najua mimi ni mbunge pia, nimesikia huko kuna finance bill ambayo inaendelea, kuna mambo ya budget ambayo inaendelea, na sisi pia tuko na yetu hapa. Ukiona makaratasi yenye mimi nabeba kila siku, mimi nasoma na najaribu kuangalia budget ya East African Community, ambao unajua East African Community ni eneo kubwa, 1.4 billion acres of land, ni nchi nane, 350 million people. Kwa hivyo nimekuwa busy, sijajua kenye inaendelea huko. Nimesikia tu ni mambo ya finance bill na mambo ya budget ambao mimi niko busy hapa. Pale kuna furugu, pale kuna fujo, wawekezaji wanatoroka, watalii wanatoroka, na uchumi wetu inategemea sana wawekezaji, inatumia pia watalii. Kwa hivyo itaadhuru uchumi ya nchi ya Kenya.
Kwa majina anaitwa James Ole Millya, ni mbunge wa Jumuiya ya Afrika Mashariki, lakini nawakilisha Tanzania kwenye jumuiya hii. Ni kweli kwamba leo tumesomewa budget nzuri. Mkumbuke kwamba kwa sasa wenyekiti wa jumuiya uko kule nchini South Sudan, Sudan ya Kusini. Kwa hiyo alipaswa kuwasilisha waziri wao, lakini bahati mbaya kidogo yeye ni mzee mzee kidogo, kwa ameshindwa kuwasilisha, amewasilisha waziri kutoka nchi ya Kenya. Mimi niseme tu kwa ujumla bila kutaja nambari sana, bajeti ni nzuri, inatia matumaini. Mimi hofu yangu ni moja tu, na nilikuwa namsikia katibu mkuu wa jumuiya naye akiongea. Hofu yangu ni moja kama mbunge. Ninaonea nchi yangu na watu wengine huruma. Tanzania inachanga kweli. Kila bajeti tunatekeleza kutia nia na kutekeleza nia ya waasisi wa taifa letu, taifa la Kenya na Uganda.
Lakini kuna wenzetu ambao tumewakaribisha kwenye jumuiya. Hakika kwa mwaka mmoja na nusu ambao nimekaa hapa, hii ni bajeti ya pili, napata shida kidogo kama mbunge kwamba sisi wa Tanzania tuna mahitaji mengi kwenye maeneo yetu, shida hazijatuisha, tunaendelea na sisi kuomba kwa wadau wa maendeleo duniani mote. Tanzania inachangia bajeti yake 100%. Kenya inachangia kwa 100%, Uganda hivyo hivyo. Lakini kuna nchi ambazo wenyewe wanasuasua. Kweli hatufanani kiuchumi na kwa mazingira ya maendeleo, lakini basi commitment ambayo wenzetu walifanya wasije wakasimamisha jumuiya. Ninaona kwamba ule utengamano ambao tulidhania utaenda kwa kasi kwa namna ambavyo bajeti inaenda, kwa sababu 61% ya bajeti ambayo imesomwa inapaswa zichangiwe na nchi wanachama, lakini mpaka leo wanaochanga kwa 100% ni wadau wa maendeleo.
Kwanza ni kupongeza nchi zetu wanachama wa Afrika Mashariki kwa kuwa wamejitahidi wakatoa hiyo budget, na lakini naweza nikasema kuwa haijaongezeka, ijapokuwa najua nchi ya Somalia juzi juzi ilikuwa mwanachama wa Afrika Mashariki na sasa hivi kwa bajeti ya mwaka huu wameweka mchango wa Somalia, ndio maana pamekuwa kuongezeka. Lakini jambo la muhimu ni kuwa hii bajeti nchi zetu zinazochangia kila mwaka inatokana na ushuru wa wananchi wetu. Pia hata wadau mbalimbali, ikiwa hawa wadau wa maendeleo wanayetusaidia wanakuwa wanatoa mchango wao kwa nchi zetu, inabidi sisi kama bunge, na ndio maana tumeona kuwa kamati ya bunge ya inayohusikana na mambo ya bajeti tumemaliza hapa takriban wiki mbili na kitu, ili tuweze kuchambua, je, hii hela kweli itatumika vizuri, mpangilio, vipaumbele kivipi? Na ndio maana tunataka hii hela itumike vizuri, pamoja na kuwa haitosheleze kweli. Jumuiya imeendelea, imezidi kuendelea, nchi wanachama wamekuwa 8, pia taasisi mbalimbali. Tunaomba nchi ziweze kuongeza mchango, lakini jambo la muhimu sana tunachoomba nchi, hasa zile nchi zisizo toa mchango wao, kwa kuwa kuna nchi kutoka ziingie zinamaliza kama miaka miwili bila kutoa chochote, na hapo wana wabunge kama sisi, wana wafanyakazi, haiwezekani. Unajua, ukiwa mwanachama lazima na utoe mchango wao. Sasa ni kuhamasisha kila yoyote ajue kama ukiwa mwanachama lazima utoe mchango wako kwa muda mwafaka ili tuweze kuendeleza hii gurudumu ya Afrika Mashariki.
Usisahau kusubscribe na kutoa maoni na kuweka comment juu ya video hii. Mo Mnemo Online TV.